Ujumbe wetu wa leo unasema hivi: kuingia kwa mpinga Kristo duniani na namba 666. Kuingia kwa mpinga Kristo duniani na namba 666. Haleluya. Kwa nini nitake sana kusema hizi habari? Ni kwa sababu ni habari za wakati. Dunia yote sasa inawayawaya, inayumbayumba, inalewalewa, imejaa hofu na mashaka kwa sababu ya namba 666. Nataka niseme tena, kuingia kwa mpinga Kristo duniani na namba 666. Lakini tujiulize, mpinga Kristo ni nani? Na kwa nini watu duniani wamuhofie? Kwa nini wamwogope? Wamefananisha chanjo inayoendelea duniani kwamba ni 666. Chanjo inayoendelea duniani. Ufaransa wametangaza ni marufuku kuuza wala kununua, na nchi zingine, na hata nasikia Israeli wametangaza hivyo. Nilikuwa ninapata bahati kuwasikiliza madokta wakihojiana kwenye redio, kwenye TV Tanzania, nao wakasema hivyo hivyo kwamba Tanzania sio lazima, lakini itafika wakati mazingira yatakulazimisha yenyewe. Na wakatoa mifano kama baba mmoja na harusi yake, na katika harusi yake kuna watu 80 wamechanja, na ninyi watano mnataka kuingia hamjachanja. Wale 80 watamuuliza bwana wa harusi, unaruhusu sisi tuendelee kuwa hapa? Ndiyo. Kama mnataka kuwa hapa, hao watano ambao hawajachanja sisi tuna hofu nao wasiingie. Itakuwa ni sehemu ambayo hujalazimishwa na serikali, lakini mazingira yatakuwa tayari yamefanyaje? Yamekulazimisha. Wakasema kwa hiyo hii sio lazima, lakini tuseme ni lazima tunakoelekea. Sasa basi, kama ni lazima kwa Wakristo, na mimi nikiwa mchungaji wa Wakristo, jambo lenye lazima, mimi ninastuka, mimi ninapata mashaka kwa sababu nimezuiliwa na unabii wa Biblia nisipokee chapa ya aina yoyote yenye sura ya mpinga Kristo. Wangapi mnanielewa? Mimi kama Mkristo, wewe kama sio Mkristo utafafanua baadaye. Na kuna watu leo watatakiwa wakachanje kwa mahubiri haya leo, na utaruhusiwa tu. Lakini mimi kama Mkristo, chochote chenye hisia ya namba 660 na ngapi, sio rahisi kukiingia haraka, sio rahisi. Na hapo nasema Roho wa Mungu ndiye anayesimamia jambo hili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu hawakatai kuchanja kwa sababu watakufa baadaye, wataugua baadaye. Ni kwa sababu namba 666 ni alama ya usajili, ni alama ya kuwa wa. Kwa neno nyingine niseme ni nembo, ni nembo mtu anayegongwa kuwa familia ya. Tutayaona sasa hivi. Unapogongwa ile nembo kwenye mwili wako, moja kwa moja Biblia imesema wewe ni raia wa dunia hii, yani ni mali ya Ibilisi, hautakanyaga mbinguni. Sasa kama jambo ni hilo, mimi kama Mkristo siwezi. Bwana asifiwe. Wangapi mnanielewa? Kama nani? Sio Mtanzania, kama Mkristo. Kwa hiyo Asia wapo, China wapo, Marekani wapo, Ufaransa mpaka wanaandamana, wanakataa, wanakataa kabisa wapo. Sio kwamba wanaogoma kuchanjwa ni Tanzania, wala sio dhana hiyo. Ni kwa sababu inafananishwa na alama ya mnyama aitwaye mpinga Kristo. Nimesema mpinga Kristo ni nani? Neno mpinga Kristo, tunatafuta neno Kristo kwanza. Neno Kristo ni neno la Kiyunani. Kiyunani ni neno la Kiyunani, maana yake Kristo. Lakini Kiebrania maana yake ni Masihi. Lakini Kiswahili ni mpakwa mafuta. Ni mpakwa mafuta kwa Kiswahili. Sasa mpakwa mafuta ni nani? Mpakwa mafuta kwa Agano la Kale, namba moja ni kuhani, ndiye aliyepakwa mafuta. Namba mbili ni nabii, ndio waliopakwa mafuta. Namba tatu ni mfalme. Hao wote walipakwa mafuta kwa ajili ya kazi ya Mungu, si vinginevyo labda wayaharibu mafuta yale. Walipakwa mafuta kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Mungu.
Sasa ikionekana ni kinyume cha kazi ya Mungu, hao walikuwa tayari kufa. Mpakwa mafuta hayuko tayari kuharibu mafuta yake. Mungu atusaidie sana. Kwa Kristo kwanza ni mtu aliyepakwa mafuta, maanake aliyezaliwa mara ya pili, akajazwa Roho Mtakatifu na akatembea katika maongozi na nguvu za Roho Mtakatifu. Huyo ndiye Mkristo ambaye watu wa dunia wanasema huyo ni Mkristo. Na neno Mkristo kwa mara ya kwanza limetajwa Antiokia, katika nchi ya watu wa mataifa, sio Israeli. Kwa ushahidi, soma kitabu cha Waibrania, Matendo ya Mitume 11:26. Tafadhali tusomee. Endelea.
Biblia inasema, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Na Wakristo waliitwa kwanza hapo Antiokia. Ni baada ya Barnaba kuondoka akaenda kumtafuta Sauli huko Tarso, na wakaja wakahubiri kwa muda mrefu, wakatangaza habari za Yesu, na kwa sababu zilikuwa zimeenea dunia nzima, dunia ikawaona wale watu wanaotangaza habari hizi, kumbe ni kama Yesu alivyokuwa anatangaza habari za Ukristo, kumbe hawa nao ni Wakristo. Bwana asifiwe. Wangapi mnanisikiza vizuri? Sikiza vizuri, nataka nikufungue. Yesu anazungumza katika Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8. Chap chap.
Matendo ya Mitume 1:8 nasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Maneno hayo anayasema Yesu akiwaambia wanafunzi wake, nendeni mkakae Yerusalemu, wala msitoke mkaingojea ahadi ya Baba. Anasema ninyi nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Unaona, Yesu anatoa utaratibu. Kwa hiyo tayari Mkristo anapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, aitwe mpakwa mafuta. Haleluya. Aitwe nani? Mpakwa mafuta. Ndio maana ya Kristo. Kwa hiyo sio kila mmoja ni Mkristo. Nasema haya nikimaanisha nini? Usishangae viongozi wa juu wakubwa wanapoanguka katika janga hili bila kufanya upelelezi, bila kufanya uchunguzi. Sio kila mtu anayesema Yesu, Yesu, Yesu na kutangaza habari zake kwamba ni Mkristo. Hapana, Mkristo ataongozwa na Roho Mtakatifu. Nje ya hapo ni vigumu. Nashughulikia neno Mkristo. Twende tuone Mkristo kati ya makundi mawili. Nenda Wafalme wa Kwanza 22. Kidogo, kwa kuwa msomaji wangu uko vizuri, hebu tuende pale juu kidogo ili mada ieleweke. Anza mstari wa 5.
Mstari wa 5. Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, uulize leo na kusihi kwa neno la Bwana. Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya pamoja manabii kama watu 400, akawaambia, je, niende juu ya Ramoth Gilead kuupiga vita au ninyamaze? Wakasema, kwea, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwako, mkononi mwa mfalme. Lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili nimuulize yeye? Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema ila mabaya. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi. Ndipo mfalme wa Israeli akamwita Akida akamwambia, mlete hima Mikaya mwana wa Imla. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wakikaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao katika sakafu langoni pa Samaria, na manabii wote wakafanya unabii mbele yao. Na Zedekia mwana wa Kenaana akajifanyia pembe za chuma, akasema, Bwana asema hivi, kwa hizo utawasukuma Washami hata waharibike. Na manabii wote wakasema hivyo kwa unabii, Wakisema, kwea Ramoth Gilead ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa wafalme. Na yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya akamwambia akasema, angalia sasa maneno ya manabii kwa kinywa kimoja husema mema kwa mfalme. Neno lako na liwe na kusihi kama neno la mmojawapo wao ukaseme mema. Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo, neno lile Bwana aniambialo ndilo nitakalolinena. Na alipokuja kwa mfalme, mfalme alimwambia, je, Mikaya, tuende Ramoth Gilead kupiga vita au tunyamaze? Akamwambia, kwea ufanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana? Akasema, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukwambia hata nibashiria mema ila mabaya? Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwe Ramoth Gilead akaanguke? Basi huyu asema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Ndipo akakaribia Zedekia mwana wa Kenaana akampiga Mikaya kofi la shavu, akasema, roho ya Bwana alitokaje kwangu ili aseme na wewe? Mikaya akamwambia, angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani ili ujifiche. Mfalme wa Israeli akasema, mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa Amon mkuu wa mji na kwa Yoashi mwana wa mfalme, mkaseme, mfalme asema hivi, mtieni mtu huyu gerezani, mkamlishe kwa chakula cha shida na maji ya shida, hata nitakaporudi kwa amani. Mikaya akasema, ukirudi kabisa kwa amani, Bwana hakusema kwa mimi. Akasema, sikieni enyi watu wote.
Tuko kwenye nyakati za kujitegemea. Mimi mchungaji sina msaada na wewe, na wewe huna msaada na mimi. Amini maneno haya, nikijaliwa nitafika nakotaka kufika. Sikiliza nikwambie, nimewagawa makundi mawili hawa watu. Kundi la kwanza ni kundi la manabii 400 ambao walikula na kunywa mbele ya mfalme wakistarehe pale ikulu. Hawa kwa sasa hivi ningewafananisha na viongozi wakubwa wa kidunia au wa dini, mabishop wakubwa wa kidini. Hao kwa sasa wamekaribishwa, wako mezani, kwa hata ukweli hawawezi kumwambia mfalme hata siku moja, hawawezi. Kwa sababu gani? Wanaogopa zile nafasi zao za kushibisha matumbo zitaharibika. Sijui kama mnaelewa wanachosema. Watu waliuliza wakasema, hivi huyu Yesu anafanya haya kwa mamlaka ya nani? Ni kwa sababu Yesu hakukaa chini ya ufalme wa Rumi, hakwenda kukaa katama ale anakunywa. Yesu alimuuliza, maana hakuwa amejiingiza katika dola ya Rumi. Hata Mafarisayo wanamuuliza na waandishi, wewe unafanya haya kwa mamlaka ya nani? Hatukuoni kwenye vikao kule ikulu, wewe unafanya haya wewe kama nani? Na ndio maana wanafunzi wa Yesu, Yesu alipoondoka walizuiliwa wasihubiri kwa habari za Yesu, waseme maneno mengine sio habari za Yesu Kristo. Kwa nini? Yesu hakuwa amesajiliwa.